Leo tuko mtaani na mada moja isemayo, kwa nini wanawake wengi waliofanikiwa wana pesa, gari, kila kitu, familia ya kwao anayo, lakini yeye mwenyewe familia yake binafsi ambayo ameijenga, yaani kuolewa, hajaolewa. Kwa nini wanawake wengi waliofanikiwa kuolewa kwao ni shida? Shida iko wapi? Maoni ya watu ndio atakayotupa majibu shida ni nini. Kama kawaida yangu, mic yangu naitembeza mtaani, kila mmoja anaongea na lake na hakuna anayezuiliwa maoni yake. Tembea na mimi mpaka pale mwisho nitakapomaliza. Mambo vipi?
Safi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Chacha.
Nasikia wake Wakuria mnapiga.
Tunapiga lakini sio kivile unavyofikiria.
Je, ni kweli wanawake wenu ukiwaoa usipompiga anaona kama umpendi?
Ni sawa kwa sababu usipompiga lazima atakupiga yeye.
Mtazamaji, hii nao mpya usipompiga mwanamke wa Kikuria atakwambia unipendi, lakini anaweza akakupiga wewe mwenyewe. Sawa. Leo tunazungumzia mada isemayo, kwa nini wanawake waliofanikiwa wengi wao hawaolewi? Shida iko wapi?
Chanzo kinasababisha hawaolewi. Huwa wanaamua wao na maamuzi wao kama wao, hawataki kupangiwa. Huwa wanataka wajipangie kwa sababu wanaamua leo niwe hivi, nitoke hivi, nirudi saa 8, nirudi asubuhi. Hakuna mtu anaweza kumzuia. Ndio maana huwa wao wanapenda waoe, sio waolewe.
Akiolewa na Mura hapa atamkunguta mababa.
Lazima saa 12 uwe nyumbani. Sasa ukishaweka sheria kama hizo kwa mwanamke ambaye ana kipato, hawezi kukubaliana na wewe.
Sio wanaume mnawaogopa kuwa na hela nini?
Hapana, huwa hatuogopi, ila sasa na sisi tunaogopa watu ambao wana maamuzi. Kwa sababu mwanamke inatakiwa chini yako, lakini akishakuwa na maamuzi maana yake kwamba wewe huwezi mtolea maamuzi. Ndio maana yake huwa anataka ajitawale kama yeye.
Ndio. Unawashauri nini wanawake kama hao?
Anawashauri huwa kila mtu ana maamuzi yake, kwa sababu maisha ya mtu huwezi alazimisha aende hivi. Huwa maamuzi yao wanaona kwamba wanaweza siolewa wakaishi ni sawa, lakini mwanamke anafaa akae kwenye ndoa, atulie, wanaume wake wasikilizane, ndio familia huwa inajengwa na watu wawili.
Jina lako nani babangu?
Moses Noah.
Moses. No, jina lako, majina yako yote ya kwenye Biblia, wewe Mkristo?
Endi kabisa. Yeah.
Una tabia za Moses?
Mimi Moses ni kwenye Bible. Yeah.
Lakini wewe tabia za Moses huna?
Kwa vipi
Yaani za kuongoza ongoza, yani kama Wanaisraeli.
shauri, maanake hata boma langu mimi na washauri familia na watu wa jirani. Yeah.
Sawa baba, leo tunazungumzia mada isemayo kwa nini wanawake waliofanikiwa, ana pesa, ana nyumba, ana kila kitu, lakini kuolewa hajaolewa. Tatizo iko wapi?
Tatizo lipo moja. Ya kwanza ni kwamba mwanamke akishakuwa na mahitaji yake na hela zake, sio rahisi kuolewa kwa sababu anaonekana watanyanyapaa wenyewe wa kibinafsi.
Sio wanaume ndio mnaogopa kwa mwanamke ana hela, mimi sina, sasa nikienda kumuoa inakuwaje?
Baadhi ya wanaume wanasema kwa kweli kuolewa na mwanamke wanaona kwamba ni utumwa kwa sababu watoka chini ya masharti. Kwa sababu himaya hiyo ni kwamba mwanamke anajiona yeye ni yuko mbele. Kwa hiyo mwanaume anataka hela aende kanunue kununua shamba huko, wakimshauri mke, alafu anaona kwamba yeye ni wa mbele zaidi. Kwa hiyo mamlaka iko kwa mama. Anajiona kwamba yeye ni yeye tu, hana upendo ya kwenda kuolewa kwa sababu akiangalia akaunti inasoma. Sasa anaona kwa ni na shida gani?
Ndio hapo.
Lakini sana sana ni vema kuolewa kwa sababu kutumiza ahadi ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu amesema enendeni mkaoe mkajaze dunia.
Jina lako nani?
Naita Esther A. Asei.
Esther Elias.
Edward Asei.
Tunataka kujua kwa nini wanawake wengi waliofanikiwa hawaolewi. Shida iko wapi?
Wanawake wengi waliofanikiwa asilimia kubwa hawapendi kufugwa.
Hawapendi kufugwa kama kunguru.
Hawapendi kufugwa kwa sababu wanaume wengi wakishaoa wao wanawafuga. Sasa unakuta wale wakishakuwa kwenye ndani ya nyumba hawataki kuambiwa, yani wanataka waamue wenyewe. Lakini kwa jamii yetu ya Kiafrika mwanamke unatakiwa ulewe ukae, hata kama unapo hela. Ina maana mwanaume kwa vile ni kichwa cha nyumba unatakiwa umheshimu japokuwa na hela zako. Yeye ndo anaitwa baba. Kwa hiyo ndio maana sisi jamii yetu sasa hivi, watoto wetu sasa hivi, mtu anakuambia mimi nataka nisome niwe na kazi yangu, lakini nitazaa mtoto mmoja tu sitolewa.
Mtoto mmoja afu haolewi.
Nataka naume nizae mtoto wangu mmoja basi siolewa.
Na huyo mwanaume aliozaa naye anampeleka wapi?
Yeye hana shida, yeye ana shida ni mtoto kwa sababu ana uwezo wa kumlea mtoto.
Jina lako nani?
Salva ama Maloni.
Nani?
Maloni Instagram kokote Maloni.
Malone. Ndio unauza hizi pamba kali hapa.
Mama. Ndio dada.
Sawa, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Bryson Mbise aka Kidi Kankoli.
Hivyo Hivyo basi, leo tunataka kuzungumzia kitu kimoja. Kwa nini wanawake wengi waliofanikiwa wana pesa, wana magari yao hawaolewi? Shida ni nyie wanaume mnawaogopa ama shida iko wapi?
Shida si kwamba wanaume tunaogopa, yani wanawake akishashika pesa wanakuwa na kiburi. Yaani akishakuzidi kiuwezo anakuwa na kiburi. Ndo tatizo lipo hapo. Hataki kuishi tena kama mama, anataka kuishi kwamba yeye ndo kiongozi wa nyumba.
Kama mwanaume.
Kama mwanaume.
Na wewe unasemaje?
Mi kwa upande wangu nasema hivi. Mwanamke aliyo na mali akinioa nikimuoa haifai maana. Kwanza itakuwa ananiendesha kinyama ise.
Oh, wanaume kweli mnaogopa?
Atakuwa ananipeleka maana atakuwa yeye ndo atajidai yeye ndo baba, alafu ataleta itakuwa sio fresh.
So fresh.
Kama hivyo.
Oh, hutaki kabisa akija, yani sio zali la mentali na nimekuangukia hapo.
Limeniangu hapana.
Eh?
Haifai.
Bora bibi wa kizungu ndo.
Bora bibi wa kizungu. Bibi kabisa, sio mdada, bibi wa kizungu akuoe ambao anao pesa, ni muoe mimi, lakini so mwana vizuri, lakini yule anakuwa na heshima.
Sasa utakuwa umeolewa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Poa, jina lako nani?
Mimi naitwa Pierre.
Unaitwa?
Pierre.
Ah, wewe ndo Pierre. Ah, una tabia za Pierre ama ni vipi?
Mi maliquid napiga lakini kwa mbali, sio kila saa.
Ah, kwa mbali. Jina la Pierre limetokanaje au ndio wewe?
So mimi hili jina lilitokana na alikuwa na marafiki wangu wa Faransa, kwa wakawa wananiita hili jina Pierre.
Ah, likiwa na maana gani? Peter.
Peter au Mwamba.
Ah, basi mimi najua Kifaransa.
Yeah. Yeah, kweli.
Kuna mtu unamchora hapa kama namfahamu vile.
Una nani unamfahamu?
Eh, anaitwa Lucky.
Sina uhakika.
Ah, basi kama inawezekana una uhakika, lakini leo tunazungumzia jambo moja inasema kwa nini wanawake wengi waliofanikiwa hawataki kuolewa? Shida iko wapi?
Mimi nachohisi wanawake wengi wanakuwa wana ile yani dhana kwamba wao ni tegemezi, si ndio? Kwamba kama ana anamtegemea mwanaume. Lakini ikatokea amepata kabla hajaolewa, hana haja tena kuolewa sababu ameshajenga ile dhana kwamba wao ni tegemezi.
Okay.
Hilo tu.
Ndio shida iko hapo?
Ndio shida iko hapo, shida.
Hamna shida nyingine unayoiona?
Sidhani kama kuna shida nyingine.
Ah, wanaume nyie sio kwamba mnaogopa wale wanawake.
Wale tunaogopa lakini mwisho wa siku kanae ndani lazima aanze kuletea mizengo yani, control kwa wingi nini, sababu si ndo ana kipato.
Mtazamaji, wadada wenyewe wanasemaje? Kama wanaume wanazungumza hivi, wao wanasemaje? Mambo poa, jina lako nani?
Poa, vipi? Naitwa Irene.
Unaitwa Irene. Jina lako zuri. Na wewe binti mrembo.
Nashukuru.
Nini siri ya kuwa natural?
Na kuwa natural nafikiri ni mimi mwenyewe na Mungu.
Wewe mwenyewe na Mungu. Nimeipenda hiyo. Sasa unaweza kutuambia shida ni nini? Wanawake wengi waliofanikiwa wenye pesa zao hawaolewi. Shida iko wapi?
Sio kwamba hawapendi kuolewa, isipokuwa mazingira ambao wapo au wanaoishi ndio yanawafanya wasiolewe.
Mazingira gani? Ni wako busy au?
Ndio kama hivyo, kama kuwa na hela, alafu kitu kingine nafikiri ni hata kampani. Kwa sababu ukiwa na hela utakuwa na kampani za wenye hela. Alafu na zile stori zao wanazofanya. Kwa hiyo kama wako na kampani mbaya ambazo hawapendi labda hatuolewi, kwa hiyo hawataweza kuolewa. Lakini sio wote ambao wenye hela hawaolewi. Wengine wanaolewa. Kwa hiyo inategemea na haiba ya kwake yeye.
Na asilimia kubwa walioolewa wanaonyanyasa wale wanaume zao ambao hawana hela. Je, ni kweli?
Kwa asilimia chache, unajua ukishajua wewe ni mwanamke, hata kama ukiwa na hela, ni lazima utakuwa ni mwanamke tu. Huwezi ukawa mwanamke ukawa na hela afu tena ukajiona wewe ndo mwanamke mwanaume, hapana. Kwa sababu maneno ya Mungu anasema mwanaume atampenda mwanamke na mwanamke atamtii mwanaume. Kwa sababu mwanaume ni kichwa cha Kristo, yani ni kama Yesu sasa mwenyewe.
Sawa, huyu dada nimempenda sana, ameongelea jambo moja ambalo limeandikwa kwenye Biblia kuwa mwanaume anataka kumpenda mkewe, lakini mwanamke anatakiwa kumtii mumewe. Kwa haijalishi una pesa au huna, lakini unatakiwa kumtii mume wako. Jina lako nani?
Kenny, Kenny.
Kenny.
Yeah.
Wewe unasemaje?
Ah, wanazingua.
Wanazingua.
Mm.
Hawataki kuolewa wenyewe wanazingua ama nyie ndo mnazingua?
Wakishafanikiwa wanajikuta kwamba wao ndo wao yani.
Wanajikuta wao ndo wao.
Eh,
Kwa hiyo unaonaje yani utamuoa mwanamke wa namna gani? Au ushaoa?
kawaida nomo, nomo. Ah, bado.
Utamuoa nomo ambaye unamhudumia wewe.
Eh, eh.
Sio kwamba utapunguza mzigo wa kuhudumia mwanamke. Tuna gharama nywele, nini, uso upendeze, nguo, viatu.
Yaani nitamhudumia kwa kipato changu yani.
Mambo vipi?
Fresh.
Jina lako nani?
Martin Thomas.
Martin.
Thomas.
Sawa, kwa nini wanawake wengi ambao wamefanikiwa hawaolewi? Shida iko wapi?
Ah, sababu ukiniambia hiyo swali hiyo siwezi jibu.
Kwa nini?
Sasa wewe mtu mwenye hela zake, sasa mwanamke mwenye hela zake atakupeleka wewe jeshi.
Eh?
Atakupeleka wewe jeshi sasa, atakumwona mwanamke mwenye hela sana.
Sasa si mmependana mapenzi nini?
Ah, si labda kama ndio hivyo.
Wewe huwezi ukamuoa mwanamke wa hivyo.
Namuoa tukishaelewana fresh. Eh, nitamuoa.
Unamuoa.
Eh. Sema atakuwa ananipeleka mimi jeshi, mimi nitakuwa baba, mimi nitakuwa mama.
Mambo vipi?
Safi.
Jina lako nani?
Mary.
Mary nani?
Mary Wallace.
Okay, jina lako ni zuri sana. Unaweza kutuambia shida ni nini wanawake waliofanikiwa kutokuolewa?
Kwa sababu wanaume wanatesa sana wanawake, ndio maana sisi tumechoka.
Sio kwamba mwanamke anakuta ana hela na nini anaona kama hata nikiolewa shida iko wapi? Nyumba nayo, pesa nayo.
Hapana, sio hivyo. Wanaume wanatesa sana wanawake kwa kweli. Tumechoka na sisi wanawake.
Hamtaki kuolewa.
Tumechoka, hatutaki na sisi kumilikiwa.
Mnapambana.
Tupambane na hali zetu.
50-50.
Yes.
Ah.
Wengi washazoea maisha yao kama kujitafutia mazingira yao ya hela. Kwa hiyo kila kitu kwao kiko sahihi. Mwanaume kama hana hela hawezi kuishi kwa na mwanamke ambaye mwenye hela.
Kwani kuolewa ni hela?
Sasa ndio hivyo sasa, sasa hivi kila mtu anakuambia kujipanga. Kwa mwanamke sasa hivi kashajipanga, anatafuta maisha yake. Kwa mwanaume wewe unaenda huko kukimbia kimbia, ukija huku maisha yanakuwa ni magumu kweli.